Falsafa ya maendeleo na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba serikali yetu sasa tuko katika zama za viwanda. Katika kusapoti hilo na kumsapoti Mheshimiwa Rais katika swala lake la maendeleo ya viwanda, Tanzania ya viwanda, sisi tunaandaa wasomi kutoka fakati mbalimbali tukiwa na michepuo ya sayansi pamoja na arts. Tafsiri yake ni nini? Tuna madaktari, tuna watu wa kukaa viwandani, tuna watu wa food processing, tuna wanasheria, tuna watu wengi pale. Ndugu mgeni rasmi, sisi Longido Sekondari unaweza kuona kuna jua kali ni pakame, lakini tazama vijana wanavyong'aa. Hizo ni kuashiria kwamba changamoto ndogo kama hizo hazijafikia bado hatua ya kutukatisha tamaa. Lakini ndugu mgeni rasmi, pia tutakuwa nafiki sana tusipomshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kuwa nasi hatua kwa hatua, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa mbunge amekuwa nasi kwa muda mrefu. Tunamshukuru pia rasi wetu, viongozi wengine wa wilaya, lakini mkuu wetu wa shule ndugu Daniel Godfrey Temu ambaye ilifika mahali hadi wanafunzi tukasema mkuu kapumzike, mkuu kapumzike. Amekaa muda mwingi na sisi, hata wakati mwingine huenda alikosa muda kukaa na familia yake. Lengo ni nini? Yeye pamoja na wasaidizi wake kuhakikisha basi wanasukuma mbele gurudumu hili ili tuweze kufika mahali tunapotazamia na Tanzania yetu tunaitamani. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba ile syndicate maalum ya kidato cha sita, popote pale mlipo, hatuna cha kuwalipa, mmefanya kazi kubwa kwa nafasi yenu. Mungu wenu awalinde na awape afya njema. Ndugu mgeni rasmi, wahitimu wa kidato cha sita ni hawa hapa, lakini ukiwatazama unaweza ukaona wamevaa mashati meupe na sketi nyeusi, lakini hujui kichwani kwao kuna nini. Basi hiyo siku ya tarehe 6 mwezi wa 5 tumejiandaa kukamilisha ratiba, maana tushafaulu. Kwa hiyo kimsingi kidato cha sita. Ndugu mgeni rasmi, kwa kumalizia, tunaomba sana katika kuitazama Longido Sekondari, ni shule inalea zaidi ya jamii ya watu 1600. Kimsingi ni eneo, idadi iliyopo hapa ni kubwa kulikoni hata iliyopo nje ya shule. Mungu mbariki rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Mungu abariki wasaidizi wake wote. Mungu ibariki Longido Sekondari. Mungu abariki wanafunzi na wafanyakazi wote. Mungu ibariki Afrika. Mungu mbariki kila mmoja aliyepo hapa.
Asante sana, asante sana Gustav.
Risala hii imesomwa kwenu na imeandaliwa na wanafunzi wa kidato cha sita na kusomwa kwenu nami Gustav Priscus Lekurwa nikisoma mchepuo wa CBG kidato cha sita Longido Sekondari na mwenzangu
Frida Benjamin, HKL.
Sana kwa risala nzuri.
Studio.
Lakini kaka mkuu, nimekusikia ukisema miongoni mwa wanafunzi wanaohitimu leo kuna wachakataji wa chakula wa baadaye, mainjinia, wanasheria. Hebu niambie wewe unategemea kuwa nani?
Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako naahidi kwamba mimi matumaini ya moyo wangu na sehemu iliyobaki ya maisha yangu ni kuwatumikia wananchi wa Tanzania, hasa kuja kuishika sehemu ya madaraka nchi katika kutekeleza ndoto za Watanzania. Nachotaka mimi ni kuwa mwalimu, nikiamini marais wote, hata wewe ni mwalimu. Nashukuru sana.
Shukrani sana. Amesema anataka kuwa mwalimu kwa sababu marais wote wa nchi hii ni walimu. Sasa ni kwamba unataka kuwa rais au unataka kuwa mwalimu?
Ndugu mgeni rasmi, tafsiri ya mwalimu ni nini? Tafsiri ya mwalimu ni mtu yote anaweza kuelekeza kitu katika njia iliyo sahihi. Sio rais, sio nani, mtu yoyote, hata kama daktari, yeye ni mwalimu.
Hapo sasa amejibu swali, kwa sababu mimi nilifikiri atasema anataka kuwa mwanasiasa. Lakini nashukuru sana. Mitatu na zaidi, kilomita 300,000. Kwa hiyo Tanzania nimeitembea. Ukienda kote, shughuli za maendeleo zimepamba moto. Barabara zote zinatifuliwa, makatapila yako barabarani. Kwa hiyo kuna kasi ya ajabu ya maendeleo. Lakini kwa sekta ambayo mimi nahudumu, sekta ya elimu, wote mmeona kasi ambayo imetokea ya maendeleo ndani ya muda mfupi sana. Kuanzia mwaka 2016 tunatekeleza mpango wa elimu bila malipo ambayo serikali inatoa shilingi bilioni 20.8 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wa Kitanzania ambao wazazi wao hawana uwezo wanaweza wakaenda shule bila kukosa. Mpango ule umefanikiwa na kumekuwa na ongezeko kubwa sana la wanafunzi wanaoandikishwa darasa la kwanza, lakini vile vile wanaoandikishwa kidato cha kwanza. Katika miaka mitatu iliyopita serikali imetumia zaidi ya shilingi bilioni 700 ya mikopo ya elimu ya juu afike Longido Sekondari. Na ili wasaidizi wangu wako hapa, natoa agizo bodi ya mikopo wafike hapa ndani ya wiki 2, waje watoe elimu ya namna ya kujaza fomu kwa wanafunzi hawa wa form 6. Na hilo ni agizo, maana yake litatekelezwa, sio siasa. Hii ni serikali. Lakini sasa hamasa hii wanangu, kama nilivyosema, ni lazima tuifikishe kama nilivyosema Mheshimiwa Mbunge. Ili uweze kwenda chuo, kuna vitu viwili vimebaki vikubwa na vyote vinaongozwa na sala Mwenyezi Mungu, yeye anasaidiaga. Sisi tunahitaji tu kutumia ule msaada. Moja, faulu. Ya pili, endeleeni na mwenendo mwema. Kwepeni mishale ya mitaani ambayo bado ipo, ili safari yenu isije katika pale katikati. Kuna wakati mwingine ile unapomaliza umefanya graduation na kumaliza shule, watu wanasherehekea sana, alafu baadaye wanakatisha safari ya wao kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo naomba nirudi kwa wazazi na walezi. Wazazi na walezi mmetoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Kwa kweli nawapeni pongezi sana kwa
Vile vile kwa kukumbuka matokeo yaliyopita ya mwaka jana, wanafunzi wa kidato cha 6 2018 walifaulu kwa viwango vifuatavyo. Tulikuwa na division 1 14, 2 102, division 3 zilikuwa 123, hatakuwa na division 3, hatakuwa division 4 na division 0. Na wanafunzi wote hawa walikuwa na sifa za kwenda vyuo vikuu wahitimu wa mwaka jana. Kilichobaki sasa, sisi walimu wao na wazazi wao waliopo hapa tuungane pamoja ili kuwaombea afya njema kwa kipindi chote ambacho watakuwa na mitihani, kwa sababu wameandaliwa katika nyanja zote. Wameandaliwa kiroho, kiakili na kitaaluma ili kufaulu mitihani iliyo mbele yao. Na tuna ujasiri wa kusubiri matokeo baada ya kumaliza mitihani yao. Wakimaliza tu mitihani baada ya kuhitimu, tuna ujasiri wa kusubiri matokeo yao, kwa sababu kama ni kuandaa, tumewaandaa katika viwango vinavyoridhisha wao kufaulu.